Aljahru wal israru fil qiraati fi salati al-layl. Aljahru kudhihirisha, wal israru na kufanya siri, fil qiraa katika kisomo, fi katika salati al-layli swala ya usiku. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa amma fi salati al-layli, ama katika swala ya usiku. Wa amma fi salati al-layli, ama katika swala ya usiku. Fakana taratan yusir, alikuwa muda mwingine anafanya siri. Wa taratan yajharu, muda mwingine anadhihirisha. Anadhihirisha nini? Qira. Pamoja. Siwaze kutoa pesa. Wa kana idha qaraa, na alikuwa anaposoma, wa huwa fil baiti, akiwa yupo nyumbani kwake, kama anaswali siku hiyo na akawa yupo nyumbani kwake. Sasa alikuwa anaposoma, wa huwa fil baiti, hali ya kuwa anaswali nyumbani kwake, yasma'u qira'atahu. Uweza ukasema yasma'u au unaweza kusema yusmi'u. Unaona, tukisema yasma'u qira'atahu manake anasikia kisomo chake, man, yule ambaye, fil hujura, aliyekuwa nje. Na tukisema yusmi'u qira'atahu manake mtume anamsikilizisha, qira'atahu, kisomo chake, man, yule ambaye, fil hujra, ay kharijil hujra, aliyekuwa nje ya nini? Ya chumba.
Kwa hiyo hapa ni yasma wa yusma, yasma.
Kwa hiyo hapo tumia tu neno yasma'u, anasikia. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubbama rafa'a sautahu, huenda akanyanyua sauti yake, akthara min dhalika, zaidi ya hivyo ilivyozoeleka. Hii ya kwanza anasema yasmu qira'atu man fil hujra, yule aliyekuwepo katika nini? Katika chumba, si aliyekuwepo nje, aliyekuwepo fil hujra, katika nini? Katika chumba. Kisha ya pili asema wa kana rubbama, na huenda muda mwingine, rafa sautahu, akanyanyua sauti yake, akthara, zaidi, min dhalika, ya hivyo. Kivipi anaweza kunyanyua sauti yake zaidi ya hivyo vya kunyanyua sauti akasikia aliyekuwa ndani? Muda mwingine sasa ananyanyua sauti zaidi ya hivyo, kwa maana akasikia mtu aliyekuwa wapi? Aliyekuwa nje. Hata yasma'ahu, mpaka humsikia yeye, man kana ala arishihi, yule aliyekuwa katika arishi yake. Neno arishi amenifasiri hapo mbele, ay kharijil hujra, aliyekuwa nje ya nini? Ya chumba. Hata yasma, mpaka anasikia, man kana ala arishihi, yule aliyekuwa nje ya chumba. Arishihi ay khariji alhujra, aliyekuwa nje ya chumba. Wabidhalika, na kwa jambo hilo la kunyanyua sauti, amara Aba Bakari wa Umar, alimwamrisha Abu Bakari na Umar radhiyallahu anhuma. Wadhalika, na sababu ya kuamrisha, hinama, ni pale ambapo kharaja laila, alitoka usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alitoka, kharaja laila, alitoka usiku. Faidha huwa bi Abi Bakari, mara akajikuta anapita katika nyumba ya nani? Ya Abu Bakari radhiyallahu anhu. Yakhfidhu, ameteremsha min sautihi, sauti yake. Abu Bakari anaswali, lakini yakhfidhu, ameteremsha min sautihi, sauti yake, anasoma kwa siri kidogo kidogo. Wa marra bi Umar, na akapita kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa huwa yusalli, na yeye anaswali, rafi'an sautahu, akiwa amenyanyua nini? Sauti yake.
Umar anasoma kweli kweli. Falamma ijtamaa inda nabii, walipokwenda kwa mtume nani nani? Umar au Abu Bakari na Umar. Falamma ijtamaa, walipokusanyika na walipokwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, mtume akasema, ya Aba Bakar, marartu bika, nilipita nyumbani kwako, wa anta tusalli, na wewe unaswali swala ya usiku, takhfidhu min sautika, lakini ulikuwa na nini, unapunguza nini sauti yako. Qala Abubakar akasema, kad asma'tu, hakika nimemsikilizisha, man najaitu, yule niliyekuwa nazungumza naye, ya Rasulullah. Akimkusudia nani? Allah. Hakika nimemsikilizisha man, yule ambaye najaitu, niliyekuwa nazungumza naye. Wakala li Umar, Mtume akamwambia Umar, marartu bika, nilipita kwako, wa anta tusalli, na wewe ukawa unaswali, rafi'an sautak, umenyanyua sauti yako. Faqala ya Rasulullah, uqidhu alwasnan, mimi huwa nanyanyua sauti kwa sababu niwaamshe waliolala. Uqidhu, nawaamsha, alwasnan, yule aliyelala, ajua kabisa huu ni muda wa kuswali. Wa atrudu shaitana, na namfukuza shetani. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, ya Aba Bakar, irfa min sautika shay'an, nyanyua sauti yako kidogo. Waqala li Umar, na akamwambia Umar, ikhfad, punguza, min sautika, katika sauti yako, shay'an, kidogo. Huyu akaambiwa aongeze kidogo, huyu akaambiwa apunguze. Kwa unaposwali swala ya usiku usinyanyue sauti sana, sauti ile ya kawaida ya kati na kati, yaani kiasi ambacho wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba sauti hii simkeri mtu, umeelewana? Lakini sio kwa peke yako msikitini, watu mpaka huko nje. Kuswali usiku jamani sio ugomvi, umeelewana? Ni jambo tu mwenyewe unaamka, ni starehe ile, kwa sababu ibada ya usiku ni starehe sio tabu. Umeelewana Sheikh? Umeelewana? Kienda kule usukumani kule, moja moja unaamka, usipige kelele, watu wasio wakaja wakakuwinda. Wakajua huyu mtu usiku ana mashetani ni. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya dawa, kuna bwana mmoja Makureisho, kuna bwana mmoja alikuja pale Maka. Yule bwana alikuwa anasifika sana, anasoma sana rukia. Kwa hiyo alipokuja akasikia kwamba pale Maka pana mtu ni mwendawazimu ambaye ni mtume, akasema sasa huyu mimi nataka nimsomee rukia. Kwa hiyo jamaa akaenda kumfuata mtume akamwambia, nimekuja hapa na sio ni mwendawazimu, una majini, kwa hiyo nataka nikusomee rukia. Mtume akamwambia, umetumwa? Yani wewe usomee rukia mimi? Anambia ndio. Mtume akamwambia basi sawa, subiri kidogo. Mtume akaanza kusema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu mpaka mwisho. Jamaa akasema hebu rudia hayo maneno. Mtume akarudia tena, akarudia tena. Jamaa akasema wewe huna majini wala wewe sio mwendawazimu. Na hao walioniambia kwamba wewe una majini unahitaji rukia ni waongo. Kwa hiyo maana yake yeye alijitia kwamba ni nani? Ni msomaji rukia, alafu anakutana na mtu ambaye hata kumbe hana mashetani. Hiyo hali hiyo iko. Wakana yakulu, na alikuwa anasema Mtume, aljahiru bilquran, mwenye kudhihirisha kusoma Qur'ani usiku, tu anaswali anadhihirisha kisomo, kaljahiri bisadaqa, kama yule mwenye kudhihirisha kutoa nini? Sadaka. Walmusirru bilqur'ani kalmusirri bisadaqa, na mwenye kusoma siri Qur'ani akiwa anaswali swala ya usiku, kalmusirri bisadaqa, ni sawa na mtu aliyetoa sadaka. Kwa nini? Kwa siri. Sadaka bora, Allah asema in tubudu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairun lakum. Kwa hiyo njia bora katika kutoa sadaka ni kuificha. Ma kana yaqra'uhu sallallahu alayhi wasallam fi salawati, kile alichokuwa anachokisoma Mtume Sallallahu alaihi wasallam, ma kana, ma kile ambacho kwamba kana alikuwa yaqra'uhu anakisoma sallallahu alayhi wasallam fi salawati, katika nini? Katika swala. Umeona hiyo sallallahu alaihi wasallam, lakini hapo hakutajwa mtume hapo. Hapo Rasulullah ameondoshwa, manake ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'uhu, kile ambacho mtume alikuwa anachokisoma katika swala, katika zile swala tano. Wa amma ma kana yaqra'uhu, ama ma kile ambacho kana alikuwa mtume yaqra'uhu anakisoma fi salawati, katika swala, minasuwari, katika sura, wal ayati, na aya mbalimbali. Fa inna dhalika, hakika jambo hilo la kusoma, yakhtalifu, lilikuwa linatofautiana, biikhtilafi salawati, kwa kutofautiana swala, alkhamsi, zile swala tano, wa ghairiha, na zinginezo. Wa amma ma kana yaqra'u, kile kiwango ambacho mtume alikuwa anakisoma katika swala, minasuwari wal ayati, katika sura mbalimbali na aya, fa inna dhalika, sasa kile ambacho mtume alikuwa anakisoma hakiwi sawa, umeelewana? Yakhtalifu, huwa kinatofautiana, biikhtilafi salawati alkhamsi, kwa kutofautiana zile swala ngapi? Tano. Kama swala ni asubuhi, maana usomaji wake hautakuwa sawa sawa na usomaji wa swala ya magharibi, na usomaji wa swala ya